Yo, mambo vipi Global TV? Mzee baba, mimi naitwa Hamisi Abtwai au DJ Azu kutoka Radio 5 Arusha, Tanzania. Tulipokea hii barua bwana kutoka kwao TCRA ikiwa imefungia nyimbo kadhaa za muziki wa hapa Tanzania. Moja kati ya nyimbo ni Halleluya kwake Diamond, Waka Waka ya Diamond, kuna Kibamia pale ya kwake mtu mzima Roma, japokuwa waliandika kwamba mwenye wimbo huu hapa ni mtu mzima Belle 9 pamoja na Roma Mkatoliki, kitu ambacho ni makosa kwa sababu wimbo sio wa Belle 9, huu wimbo ni wa Roma pamoja na Stamina Rostam wakimshirikisha Maua Sama. Lakini pia kuna wimbo kama pale kati patamu ya kwake Nay wa Mitego, kuna Hainaga Ushemeji, kuna Msore JK, kuna Chura, kuna Tema Mate Tuwachape ya kwake Madee, kuna Uzuri Wako wa kwake mtu mzima Juma Jux, jamani. Lakini pia kuna ngoma kama Nampa Papa ya Gigy Money, na Mpaga, kuna Makuzi ya kwake mtu mzima Nay wa Mitego, kuna Nimevurugwa. Hizi ngoma zote ambazo zimefungiwa, honestly, kutoka moyoni mwangu sijajua sababu za kwa nini zimefungiwa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa kuna ngoma kama Uzuri Wako ya kwake mtu mzima Jux. Sasa ile ngoma inafungiwaje redioni? Unajua bora hata wangetuambia kwamba hizi nyimbo zimefungiwa kwenye upande wa video, kwamba labda video zake hazina maadili, lakini unafungia wimbo kama huu hapa wa Uzuri Wako wa kwake mtu mzima Jux kwa kosa lipi kwenye redio? Rudi nyuma, kama wimbo kama Waka Waka ya kwake Diamond. Diamond unaweza kusema kwamba labda kwenye audio kuna sehemu moja ambayo ina matusi, lakini hiyo matusi ambayo inaanza pale kwenye intro ama kwenye verse ya kwanza, ile ambayo inachezwa redioni sio kwamba ni dead version, kwa sababu wimbo ukitolewa unaweza kutoka dead version pamoja na clean version, kwamba kuna ambao una matusi na ambao uko clean, kama ambavyo tunachukua nyimbo za Marekani na sehemu zingine pia ambazo zinachezwa hewani. Ukifungia wimbo wa Diamond Waka Waka kwa sababu labda alianza na matusi ambayo redioni pia hayasikiki hayo matusi, that means kwamba unataka mpaka nyimbo za kina Chris Brown na watu wengine wote pia tusizicheze, kwa sababu pia zina matusi, lakini tunachezaga zile clean version, yani zile ambazo tumezisafisha. Sasa sijajua kwa nini imefungiwa Waka Waka. Kuna wimbo kama Haleluya. Haleluya sijui mpaka leo kwa nini umefungiwa. Lakini hata kama wanaweza kusema, kwa sababu nimesikia tetesi wamefungia kwa sababu ya mambo ya kidini, sijui kuna dini imemind, lakini haleluya ni neno kama ambavyo Diamond lilitafsiri, halijaanzia kwetu, limeanzia huko ambako pia wimbo umerekodiwa na kule wana maana tofauti ya hili neno. Sasa sijui kwa nini wamefungia. Kuna wimbo kama Kibamia, jamani, mtu ametumia tafsida bwana. Sasa sanaa ni nini? Ina maana kwamba mtu hawezi akatumia tafsida alafu akazungumzia kitu fulani. Mbona tokea kitambo wazee wetu walikuwa wanaimba kina Remmy Ongala lakini wanatumia tafsida? Inakuwaje leo hii tafsida haziruhusiwi tena, na kati Kiswahili hiki ambacho tunakizungumza kila siku ndicho ambacho pia kinaturuhusu sisi kutohoa maneno au kuyatumia maneno kwa kutumia tafsida, yani kwa kuficha. That means kwamba mpaka mtu afikirie, mtu mzima ndo ambaye anajua kabisa kwamba Kibamia kilichokuwa kinaimbwa hapa ni kitu fulani. Lakini turudi nyuma kidogo. Ukizungumzia wimbo kama huu wa Kibamia, sasa mlikuwa mnataka tuimbeje? Au waimbe ile neno kabisa lijulikane? Kwa nini sasa zinafungiwa? Hainaga Ushemeji, sijui pale kati patamu. Kuna nyimbo ambazo kidogo unaweza ukaeka doubt, si ndio eh? Lakini kuna maneno mengine ambayo sidhani kama ingekuwa ni rahisi hizi nyimbo kufungiwa. Chura, kaimba Chura lakini aliimba kwa maana nyingine. Ila video yake ndio ambayo ilileta utata hii ngoma, nakumbuka hata video yake ilifungiwa. Tema Mate Tuwachape ya Madee. Wimbo una zaidi ya miaka 4 unakuja kufungiwa leo. Like serious? Kwa nini sasa? Kwa nini miaka yote zifungiwe za kina Uzuri Wako leo hii ndio inakuja kufungiwa? Nampa Papa. Gigy Money alishajieleza, na nakumbuka mwanzoni wakati wamewaita walimpa onyo. That means kwamba onyo ni kwamba ujirekebishe. Sasa wangesema kwenye video ndio ina shida Papa, labda tungele, lakini hata kwenye video yake haina maneno ile video. Papa akamuimba Papa kama Papa. Sasa sijui kwa nini wamelazimishwa ama wao wanalazimishia tafsiri kwamba Papa aliimbwa ni kitu fulani. Mimi sijui. Sitaki kukosoa TCRA pamoja na BASATA, ila kiukweli kuna nyimbo hapa zina shida hapa. Yaani kwenye kufungiwa. Ila moja kati ya kitu ambacho mimi ningekitamani ni wao labda BASATA au TCRA wangezitoa sababu kwa nini wamezifungia hizi nyimbo. Yaani kila wimbo wauzungumzie, okay, huu tumefungia kwa sababu hii na hii na hii. Lakini pia kitu kingine cha kujiuliza, hizi nyimbo nani ambaye hana kwenye simu? Kwenye social network, YouTube na kila mahali zipo zimesambaa. Kwa nini unaufungia redioni wimbo ambao tayari umeshasambaa? Basi cha msingi na kikubwa labda wafanye kile ambacho wamekizungumza kwamba sasa hivi kabla mtu kutoa wimbo inabidi upitishie BASATA ukaguliwe na vitu kama hivyo. Ila nina wasiwasi inawezekana wimbo fulani ukapitishwa BASATA alafu TCRA wakaja wakaufungia. Nina wasiwasi na hilo. Yaani nina wasiwasi na hilo kwa sababu mimi nahisi kama labda TCRA walipokuja kufungia hizi nyimbo, sijui, lakini jamani mnisamee TCRA, ila nahisi labda hii list ya hizi nyimbo zilikuwa ni kwenye upande wa video. Sasa zimekuja kufungiwa kwenye video na TCRA, lakini zimefungiwa mpaka kwenye redio, which is not cool. Kwa sababu kiukweli tujiulize tu jamani, wanangu we, Sasa huu wimbo wa uzuri uzuri wako wa kwake Jux umefungiwa kwenye redio, una matatizo gani? Mistaki kuhojiwa tena.
Kwa majina naitwa Tefan Herman Safiel Ngitu. Mimi ni mtangazaji wa Arusha On Radio katika vipindi mbalimbali hususan Nuru Mawio kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Sisi kama fursa au ningekuwa miongoni mwa mamlaka ambazo zimefungia nyimbo hizi kwamba ningeachia wimbo upi uendelee kupigwa, basi ningeachia wa Jux, Uzuri Wako.
Naitwa Balkis Njuki, ni mmoja wa watangazaji wa Arusha One Radio. Nyimbo 15 zilizofungiwa za wasanii wa Tanzania, mi nadhani zinastahiki kufungiwa, kwa sababu pale ambapo msanii anatumia elimu yake ama kipaji chake kuandika mashairi ambayo yanakuwa hayana maana au hayana tafsiri nzuri, kiasi kwamba kusikiliza hata ndani ya familia moja, baba, mama na watoto, inakuwa ni kitu kigumu. Mi nadhani yanastahiki ama baraza linastahiki kufanya kitu ambacho kimefanyika. Of course nyimbo zimeshakuwa nyimbo pendwa, wasikilizaji wetu wanazipenda na wanapenda kuziomba, na huwa tunawatimilizia mahitaji yao kwa sababu ni nyimbo ambazo tayari ziko sokoni na ni kwa muda mrefu. Kwa hivyo athari inayokuja kwetu sisi kama watangazaji ni pale ambapo mtu ana request nyimbo alafu nyimbo hiyo huwezi kuiplay, na ikiwa mtu hana taarifa ya nyimbo hiyo kufungiwa hasa na Baraza la Sanaa Tanzania. Hiyo ndo athari ambayo sisi kama media tunaipata.
Diamond, Snura na Nay wa Mitego kufungiwa ngoma zao hizi mbili mbili itawaathiri, lakini kwa upande mwingine sasa wamewapa watu mwamko wa kwenda YouTube kuziangalia zile nyimbo vizuri, umeelewa eh? Kwa hiyo jamaa wataathirika kwa kuwa hazitapigwa redioni, lakini nyimbo mitaani mzee, kuna vistudio, kuna vibanda vingi sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu ndo atataka sasa, kwa nini imezuiwa? Kwa nini imefungiwa? Ngoja nikaiangalie vizuri. Yaani kuna hasara na faida kwa upande mwingine.
Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna athari kwa sababu ngoma tayari washapigia show wengine, ngoma tayari washapata viewers wa kutosha kama kwenye YouTube, kwenye platform nyingine. Kwa hiyo mimi sioni kama wamepata hasara. Mimi naona wamezidi kupata faida kubwa kwa sababu watu sasa watataka kuzisikiliza tena hizo nyimbo zilikuwa zina matatizo gani mpaka zimefungiwa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wanaongezea viewers tu. Mimi ndio hicho kwa upande wangu ambacho nakiona.
Okay, mimi nawashauri wasanii nyimbo zijazo, hebu wajitahidi kuangalia bana utamaduni wetu, ili sije ikafikia swala hili la kufungiwa kama sasa hivi. Inakuwa ni aibu kubwa msanii mkubwa kufungiwa ngoma yako. Unajua it makes sense. Kwa hiyo wajitahidi kutoa ngoma zenye maadili na mafundisho ili mwisho wa siku maisha yasonge.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, Download app ya Global Publishers sasa.